Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa. Bado tupo katika haki na wajibu wa wanandoa, ni haki za mashirikiano. Tunaingia sehemu nyingine ya nne katika haki za mashirikiano baina ya mume na mke, ni swala zima la atawaruth, kurithiana. Ndugu zangu Waislamu, mafungamano baina ya mume na mke yamepatikana baada al-aqdi, baada ya kufunga ndoa ya halali baina yao, ambayo imeingiza ukaraba, ujamaa pindi tu walipofunga ndoa. Ni sababu tosha ya kurithi baina ya hawa wanandoa. Kwa hivyo aziwaj, ndoa hii sababan, imekuwa ndio sababu litawaruth, ya kurithi au kurithiana baina zaujain, baina ya wanandoa wawili. Kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, kinachotokea ni kwamba ikitokezea mmoja katika hawa ndoa wawili kufariki na kuondoka duniani, basi na ikiwa hakuna kizuizi chochote cha kisheria, basi wana haki ya kurithi. Mume atamrithi mkewe na mkewe atamrithi mume. Fa idha matat azawjatu, kama atakufa mfano mke, waritha zawju, atarithi huyu mume nisfa ma tarakathu, atarithi mali au nusu ya mali aliyoiacha huyo mkewe. In lam yakun laha, bila shaka kwa sharti ikiwa hakuwa au hakupata mtoto wa kurithi, ikiwa ni mwanamme au wa kike. Naam. Vile vile upande wa mwanamke vile vile, kama tafariki mumewe, basi vile vile na yeye atarithi. Ni haki hii ambayo kaitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kaizungumza vizuri aliposema, walakum nisfu, na nyinyi mtapata nusu ya mali, ma taraka azwajukum, kile alichokuachieni wake zenu, ikiwa illam yakun lahunna walad, ikiwa hawakupatikana au hawakupata mtoto yote. Lakini ikiwa watakuwa na watoto, basi mtapata robo ya mali walioiacha hawa wake zenu. Naam. Na ikiwa kama atakufa mume, sasa mwanamke atarithi kama tulivyosema, ikiwa kaoa mwanamke mmoja au wanawake wengine watarithi vile vile. Watarithi ngapi? Robo ya mali, ikiwa hakuacha ufari'u warithi mrithi. Naam. Na kama ikithibiti amepata mtoto, basi atakuwa na haki ya kurithi thumuni ya mali, wani yani moja katika nane. Walahunna rubu, na watapata robo ya mali ikiwa kwa kile ma taraktum mimma taraktum, kile mlichokiacha, ikiwa hawana watoto wote. Na ikiwa watakuwepo watoto, basi watapata thumunu ya mali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni ufafanuzi wa kutosha utokao kwa kitabu cha Allah mtukufu. Qur'ani tukufu imeelezea namna gani ya wanandoa hawa wawili, baba na mama au mume na mkewe, namna gani wanavorithi mali kwa mafungu maalumu na namna maalumu na masharti maalumu. Kwa hivyo ni hii haki ya tawaruth, ya kurithiana, ni haki mushtaraka, ni haki ya mashirikiano. Mume anapata na mke vile vile anapata. Wallahu a'lamu wa ahkam.